Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi hiki cha Nuru ya Asubuhi kinachokuja kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgal Mwanza. Naomba nitumie nafasi hii tena kuwa karibisheni katika kipindi chetu cha asubuhi ya leo, na mimi ni Askofu Eliab Sentozi. Naomba ni mshukuru Mungu aliyetupa neema tena ya kutuamsha salama na kutupa fadhila zake za kuweza kuiona siku hii njema ambayo ameifanya. Na naomba tukapate kushirikiana ujumbe wa asubuhi ya leo katika jina la Bwana Yesu. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika mamlaka kuu ya jina la Bwana Yesu, naomba niseme asante na nikushukuru kwa sababu umeturuhusu tena katika siku hii nzuri ulioifanya kuamka salama. Bwana, tunakushukuru kwa sababu umetulinda, umetupa neema, umetupa amani, umetupa uzima. Unastahili utukufu, unastahili heshima zote. Wewe Mungu usiyeshindwa, tunakurudishia utukufu na shukurani. Baba, asante kwa sababu niko tayari tena kusema na ndugu zangu ujumbe wa neno lako. Naomba unijalie Bwana Mtakatifu kunena katika neema yako na katika mapenzi yako, katika jina takatifu la Bwana Yesu, amen. Naomba nisome katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka mstari wa 42. Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka mstari wa 42 unasema, ikawa katika kuenenda kwao waliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi akamwambia, nisaidie. Bwana akamjibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu ameichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nataka kusema ujumbe unaosema kwamba usijaribu kumfurahisha Mungu, bali fanya mapenzi yake, atafurahi mwenyewe. Usijaribu kumfurahisha Mungu, bali fanya mapenzi yake, atafurahi mwenyewe. Jina la Bwana wetu na libarikiwe. Watu wote tungependa Mungu atufurahie, na kuna manufaa makubwa tunayoyapata ikitokea Mungu akatufurahia. Ikitokea Mungu akatufurahia, tunaanza kuona kwamba moyo wa Mungu umetuelekea, na moyo wa Mungu ukituelekea, unagundua kwamba Mungu anaweza akakubariki hata mahali hujatumia nguvu nyingi sana. Mungu anaweza akakuvusha mahali ambapo wewe mwenyewe kwa nguvu zako usingevuka. Mungu anaweza akakupigania mahali ambapo hata usingekuwa naweza kushinda wala kujaribu hata kukabiliana na vita iliyokuwepo mbele yako. Unaweza kupata neema ya kila namna, unaweza kupata upendeleo wa kimungu, unaweza kupata ulinzi wa kimungu. Kuna mambo mengi hutokea moyo wa Mungu ukikuelekea, kwa sababu Mungu amekufurahia. Kuna mambo yasiyovukika Mungu anakuvusha ikitokea Mungu anakufurahia. Kwa hiyo jambo la Mungu kukufurahia ni jambo ambalo kila mtu analitaka au kila mtu anapaswa kulitafuta. Labda namna tu hatujui namna gani tulipate, namna gani tufanye Mungu atufurahie, namna gani Mungu tumwamini na halafu atufurahie kuamini kwetu, namna gani tumtumikie Mungu halafu Mungu afurahie namna tunavyomtumikia, namna gani tumpende Mungu halafu Mungu afurahie namna tunavyompenda, namna gani tumnyenyekee Mungu na Mungu afurahie unyenyekevu wetu. Ni jambo ambalo wakati mwingine tunatamani tuwe nalo na kila mtu anatamani awe nalo, lakini si kila mtu wakati mwingine anaweza. Wakati mwingi tunashindwa kwa sababu ya ubinadamu wetu. Binadamu wetu na udunia wetu unatufanya tushindwe kumfanya Mungu atufurahie. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu vingine katika kureplace, katika kujaribu kufanya mbadala ambao tunadhani unaweza kuwa mwepesi zaidi. Yale ya msingi yakitushinda, tunatafuta namna ya kufanya tuyakave kwa kufanya namna nyingine ambayo kwetu inakuwa nyepesi na tunadhani hiyo inaweza kuwa mbadala wake. Kwa hiyo tumfurahishe Mungu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kulikuwa na habari kadhaa katika maandiko, nitatumia baadhi. Moja ni hii niliyoisoma ya mtu ambaye Alimkaribisha Yesu, alikuwa anampenda Yesu sana sana. Martha alikuwa anampenda Yesu, ndugu yake Mariamu pia alikuwa anampenda Yesu. Watu hao wawili walimpenda sana Yesu, lakini namna yao ya kumwendea Yesu na namna yao ya kumsogelea Yesu na namna yao ya kumshawishi Yesu kufanya mambo kwa maisha yao haizikuwa zinafanana. Moja ni hii tuliyosoma sasa hivi. Martha yeye alikuwa na amini akifanya vitu kazi fulani vya matendo fulani anaweza kumfurahisha Yesu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yeye anaona zaidi katika mtazamo wa kawaida wa kibinadamu kwamba tukifanya hili na hili na hili na hili, bila shaka tutamshawishi Yesu kufanya mambo kwa maisha yetu. Kwa hiyo siku hii akamwona Yesu amemtembelea kijini hapo, akamkaribisha, "Bwana, karibu nyumbani." Alipofika nyumbani akahangaika kweli kweli kuhakikisha anafanya kitu tungesema is the best kwa ajili ya Yesu. Kama ni chakula anakiandaa katika namna ambayo kwa kweli atasema Yesu, chakula hiki bila shaka atafurahi sana. Kwa hiyo akajitahidi kweli kweli, na kwa sababu alikuwa anataka kutengeneza kitu bora, kwa hiyo mambo ya kufanya alikuwa ni mengi pia, mambo compositions za vitu alivyotaka au mchanganyiko wa vitu alitaka avitengeneze, combinations za vyakula vihiki na hiki na hiki na hiki kiwepo. Alikuwa anafanya kwa nguvu nyingi na kwa bidii kubwa sana, lakini alitarajia kwamba ndugu yake angekuwa kama yeye, na hilo wakati mwingine natutesa tunapotamani watu wengine wawe kama sisi, wafanye kama tunavyofanya, waombe kama tunavyoomba, waimbe kama tunavyoimba, watoe kama tunavyotoa, wahubiri kama tunavyohubiri, kwa sababu tunadhani ya kwetu ndio best na Mungu anafurahia hiyo. Wakati mwingine kumbe Mungu ametuumba kila moja ni wa namna yake, na kila moja anampendeza Mungu akiwa vile Mungu alivyomtengeneza. Jina la Yesu libarikiwe. Kumbe ndugu yake naye namna ya kupata moyo wa Yesu naye ni nyingine, sio ile ya chakula. Namna yake ni nyingine. Yeye ni kuhakikisha yuko na Yesu karibu. Yeye ni kuhakikisha anajifunza kutoka kwa Yesu. Anataka ajue Yesu anataka nini, anataka ajue moyo wa Yesu hasa unajielekeza wapi. Na mimi najidhani alikuwa na akili nzuri, alikuwa anajua kwamba naweza nikafanya kimoja tu, nikikaa na Yesu nikamwelewa vizuri, nikajua nataka nini, nitafanya kimoja tu na nitakuwa nimempatia, kuliko huyu anayebahatisha kwa kufanya kile au kile au kile au kile, akifikiri akibahatisha kuna kimoja kitamfurahisha Yesu. Yeye anataka kwenda exactly ajue Yesu moyo wake ni wa namna gani. Kwa amekaa kujifunza, amekaa chini ya miguu ya Yesu, anasikiliza Yesu, anasikiliza Yesu. Si kwamba hakupenda Yesu wale, na wala si kwamba alitaka Yesu aondoke nyumbani kwao bila kula. Hapana, hakuwa na maana hiyo. Mariamu hakuwa na maana kwamba amekaa pale anasikiliza Yesu halafu baadaye waagane Yesu aondoke bila kula. Hapana, lakini Mariamu alijua cha kwanza na kinachofuata, alijua vipaumbele, kipi cha pasa kuanza. Alijua kinachopaswa kuanza ni kumwelewa, kinachopaswa kuanza ni kufahamu moyo wake una nini kwa ajili yetu. Kwa nini leo yuko kijijini kwetu na tumemkaribisha, yuko nyumbani kwetu? Kwa nini yuko hapa? Nini anaweza akatuachia? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa akaketi kumsikiliza Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa baadaye yule aliyefanya vingi vya kubahatisha naye kwa upendo mwingi tu, si kwamba alikuwa mpende Yesu, anampenda sana Yesu na anatamani kumfurahisha Yesu, ila anatumia jitihada binafsi zaidi kuliko kujua mapenzi yake na moyo wake ni wa namna gani na unataka nini. Kwa hiyo huyu akachoka. Ni kawaida ukifanya vitu vingi ambavyo unajaribu, unataka kutumia Ubinadamu, jitihada za kibinadamu kumfurahisha Mungu utachoka, na wengi wanachoka sana. Wengi wanaimba baadaye wanaacha kwa sababu wanachoka, nadhani hiyo itamsaidia. Wanafanya huduma za namna mbalimbali, atagusa kile, atagusa kile, mwisho anaacha. Unakuta walioanza sio wanaoendelea. Kwa nini? Kwa sababu walifika mahali wakachoka, walifikiri ni kwa nguvu, kumbe si kwa nguvu, ni kwa roho ya Mungu. Na kwa sababu walijaribu kuvifanya kwa nguvu, wanachoka, wanaishia njiani, wengine wanalalamika, wengine wananung'unika na kadhalika, kwa sababu wanachoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akachoka, na alipomaliza kuchoka ikabidi amkabili Yesu. Yesu, unakaaje na mtu aliyepaswa kunisaidia? Na kwani wewe huoni? Aliyetaka kumfurahisha akajikuta anamnung'unikia, akajikuta anamlalamikia. Kuna watu hiyo linatokea kabisa. Hata leo tuko wengi ambao tunafanya vitu vingi ambavyo twadhani twamfurahisha, halafu mwisho tunaona havifanyi kazi. Mtu anaweza kusema tangu nimehubiri sijaona chochote, tangu nimeanza kutoa sadaka sijaona chochote, tangu nimeanza kusali sijaona chochote. Alifikiri hivyo ndivyo vinamfurahisha, kumbe kinachohitajika ni mahusiano. Ni mahusiano. Vyote ni vizuri na vyote vyafaa. Kama vyosema kula Yesu kula chakula ni vizuri na watu kumpa chakula ni jambo jema, lakini mahusiano ni jambo kwanza jema zaidi. Jina la Yesu libariki. Ushirika, ukaribu ni jambo jema zaidi. Haleluya. Akanung'unika kwa sababu amefanya vitu ambavyo baadaye vimemchosha na haoni kama vina matunda sana. Sasa analalamika, na anayemlalamikia ni Yesu mwenyewe. Mbona umemwacha huyo, yeye kama hafanyi lolote? Kumbe Yesu anajua huyu ndiye anayefanya jambo kubwa zaidi. Yesu akamwambia, huyu amechagua fungu jema, wewe umefanya vingi mno sawa, lakini huyu amechagua fungu jema na hataondolewa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa ndio maana nikasema usijaribu kumfurahisha Mungu, fanya mapenzi yake ili afurahi mwenyewe. Kuna mtu anaitwa Sauli, alitumwa na Mungu kwenda kupiga Waamaleki, na huyu mtu shida iliyoko moyoni mwake si mtiifu sana, si mzingatiaji sana wa mapenzi ya Mungu, si mzingatiaji sana. Kwa kaenda, anafika kule, vita ikanoga, akaona ushindi unamwijia kwa wepesi, vita ikanoga, akajiona sasa ameshasahau maelekezo, ameshasahau sasa, anatafuta sifa zake mwenyewe, ameshasahau maelekezo kabisa, kaanza kutafuta sifa. Unapiganaje vita alafu narudi bila nyara? Sasa umepiganaje vita? Yeye anaona hivyo, maana anajua ushahidi kwamba nimeenda nimeshinda, ni nyara unarudi nazo. Sasa Mungu anasema niue kabisa kila kitu, alafu narudije bila nyara? Kwa hiyo akaamua arudi na nyara, arudi na nyara. Na alipoulizwa akasema ni sadaka hizi tumemletea Mungu. Yanafikiri Mungu anataka sadaka sana. Mungu si kwamba anataka sadaka sana, japokuwa kutoa sadaka pia Mungu atakudai kwa nini hutoi sadaka, lakini Mungu si kwamba anataka sadaka sana. Tofautisha mambo hayo. Mungu ameagiza tumtolee sadaka, na tusipomtolea sadaka tumemkosea. Lakini ni vibaya kutafsiri kwamba Mungu anataka sadaka sana. Kwa hiyo huyu bwana kadhani Mungu anataka sadaka sana. Kwa alipoanza kusema uongo wake, akasema watu wamesema tulete vitu hivi tumtolee Mungu sadaka. Kwa hiyo hivi anamwambia Samueli, hivi ni sadaka tu, ni sadaka za Mungu, tumemletea Mungu sadaka. Lakini Mungu aliwatuma mlete sadaka. Mungu alitaka mfanye mapenzi yake. Mungu alitaka mtii alichosema, mtii mapenzi yake. Kwa hiyo hiyo yote ni jitihada za kujaribu kumfurahisha Mungu kwa njia zetu wenyewe, si kwa njia zake. Nataka kumpendeza Mungu na kumfurahisha Mungu kwa njia zetu, si kwa kupitia njia zake ambazo ndizo nataka kwazo tumfurahishe. Kwa hiyo ndio maana nafundisha kitu kinasema, usijaribu kumfurahisha Mungu, bali fanya mapenzi yake ili afurahi mwenyewe. Mungu ukifanya mapenzi yake atafurahi tu.
Kwa hiyo Mungu akamkemea kupitia nabii, akamwambia Mungu amesema napenda sadaka kuliko kutii. Kutii ni bora kuliko sadaka. Kalebu na Yoshua kilichowasaidia wakamfurahisha Mungu na wakaishi miaka mingi, wakairithi nchi ya ahadi, walisema ikiwa Mungu anatufurahia atatupa nchi hii. Kwanza Mungu atufurahie. Sasa twafanyaje Mungu atufurahie? Ndio jambo la msingi. Wale wenzao walidhani kwamba kujihurumia na kuogopa kwa sababu wameona vitisho ni njia nyingine ya kufanya Mungu naye awahurumie. Watu tunataka Mungu atembelee kwenye hisia zetu badala ya sisi kutembelea kwenye imani yake. Narudia neno hilo. Watu tunataka Mungu atembelee ndani ya hisia zetu. Anataka tukiamsha hisia kwa sababu ya mambo yametupata, basi Mungu atishike, yani Mungu aje haraka haraka kama katoto kadogo kanavyolia, mama anakimbia haraka haraka, wazazi wote wanaacha kila kitu wanakimbia kuona mtoto amepata nini kimemtokea. Tunadhani Mungu naye ni wa hivyo, kwamba tukiogopa tukaleta hisia zetu kweli kweli, mambo yametuharibikia, tunalia tunavyolia, tunafanyaje? Halafu Mungu sasa anaacha shughuli zake zote, halafu anaanza kuja kuangalia. Hapana, Mungu haangalii tumeliaje wala tumekuwaje, tumeamsha hisia gani. Mungu anaangalia tunatembeaje katika kanuni zake, tunamwaminije. Haleluya! Hata tukilia, tunalia kilio ambacho kimo ndani ya kumwamini. Haleluya! Kimo ndani ya kumwamini, si kumnung'unikia, si kulalamikia na vitu vya namna hiyo, ni kumwamini. Kwa hiyo wale ndugu walitofautiana na wenzao kwa jambo hilo. Wale walikuja na hisia, ni hatari sana, tutaisha, tutakuwaje, watoto wetu wataisha, tutakuwa watumwa. Wakalia kweli kweli, wanadhani Mungu hilo linamshitua. Kumbe kinachomshitua Mungu ni namna tunavyomwamini hata tunapokutana na magumu. Wale wakamwamini, wameona hicho hicho na wenzao wameona hizo ngome kubwa, wameona hayo Wanefili, kila kitu wamekiona, lakini wamemwamini. Wamemwamini kwamba haya kwa Bwana yanawezekana, na wakasema kwa namna sisi tulivyofanya, tunaamini kanuni ya kutufanya tushinde hawa ni kufanya Mungu atufurahie, na namna kufanya Mungu atufurahie ni kumwamini. Hata pale tunapoona hatuwezi, ni kumwamini. Hata pale tunaona ni pagumu kwetu, ni kumwamini. Kumwamini kunatufanya atufurahie. Kwa hiyo na Mungu akawafurahia. Wale wengine akasema hamtaenda kule ni kuahidi, mtafia jangwani kama mlivyosema, lakini hawa wamenifurahisha, hawa ndio watakaofika. Kwa nini? Wamemfurahisha Mungu. Kwa nachosema ndugu zangu, naomba tubadili mtazamo. Kama kuna mtu amenisikia alikuwa na namna yake ya kufanya vitu vingi akidhana na mshawishi Mungu hivyo, hebu tugeuke sasa, tutafute mapenzi ya Mungu katika vitu hivyo ni yapi, tufanye hayo, tufanye hayo. Na kubwa sana ni mahusiano naye zaidi kuliko chochote. Halafu ukishamfanya hayo, huhitaji kumfurahisha yeye mwenyewe, anafurahi mwenyewe. Unaweza ukafanya vingi asifurahi, lakini ukafanya yale ambayo ndio mapenzi yake, wala huhitaji kumfanya furahi, anafurahi tu mwenyewe. Hata usipofanya jitihada nyingi, atafurahi tu akishakuona ndani ya mapenzi yake. Mungu wa mbingu na nchi atubariki na tupe ufahamu katika jambo hilo. Amen. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu ya ujumbe wa asubuhi ya leo ambao najua utakuwa wa neema na baraka nyingi kwa wote ambao umefuatilia. Naomba kila mmoja umsaidie kujua siri hizi na kuzipambanua katika jina la Yesu. Amen.